Yaani haiwezekani mimi nikakukosea alafu ukamsamehe mtu mwingine ili kusudi upone kwa sababu ya mimi kukukosea kwangu. Watu wengi sana tunapata shida, yani tumebeba mizigo ambayo hiyo mizigo inatufanya tunakuwa tunapata shida. Yaani tunaishi katika mazingira ambayo umebeba mzigo, unashindwa kusamehe. Ni kweli kabisa umekosewa, alafu una kila sababu yani ya kuamua kwamba nisisamehe, na baada ya hapo nikakaa na nisipomsamehe pia hakuna ambacho unaweza kanifanya. Ni kweli kabisa una kila haki ya kuto kumsamehe, lakini ni nani kati yetu ambaye yeye hajawahi kumkosea mtu? Kama wewe unaona upo hujawahi kumkosea mtu yoyote katika maisha yako, umeishi hujawahi kumkosea mtu yoyote, basi utatuambia hapo. Lakini kama umewahi kukosea mtu na umewahi kukosewa, basi ni wajibu wako kujifunza kusamehe. Sasa hivi hapa imetokea mambo mengi sana ambayo yapo kisaikolojia. Watu wengi wana mizigo, mizigo mizito. Sasa kila mtu ana imani yake, kwa sababu afya, tunasema sisi afya ni kutokuwa na magonjwa, kuwa fit, kuwa vizuri kiakili, kuwa vizuri kiimani, na ile physical, yani kiuhalisia ni kuwa vizuri. Sasa inapotokea kwamba kila mtu ana imani yake, lakini kwenye Biblia imesema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25 pale ya kwamba tu Mungu huwa anasamehe kwa ajili yake mwenyewe. Sasa kama Mungu anasamehe kwa ajili yake mwenyewe, na ukisoma mstari wa nyuma yake pale anasema ya kwamba yale maovu yetu sisi, ile mizigo, dhambi zetu na nini vinamchosha. Sasa kama vinamchosha Mungu, we ni nani ambaye utashindwa kuchoka? Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kusamehe kwa ajili yako mwenyewe. Ule mzigo ambao umeubeba, ambao fulani amekukosea, ambao una haki kweli kabisa na ni haki yako, yani amekukosea kweli, na ukiangalia yani amezingua yani, lakini inabidi wewe ujifunze kusamehe, umsamehe kwa ajili yako wewe. Unapojifunza kusamehe, ukawa una ule uwezo sasa kuona mtu yote amekusamehe, wewe ukawa ni mtu mkubwa, alafu ukajifunza kusamehe, ukajifunza kuachilia. Sawa, inauma na sio rahisi, lakini ukajifunza kuachilia, ukajifunza kusamehe, ile pale inakusaidia wewe uweze kuwa na amani. Ile amani ambayo inatengenezwa pale inakuondolea wewe haja ya kuwa na vile visasi, zile grudges. Mwisho wa siku unaanza kujihisi, utaanza kujihisi kila mtu unamuhisi, unahisi ni mbaya tu, kila mtu ana shida. Kwa hiyo watu wengine wote wanatakiwa waanze kuanza kuishi kwa kuangalia wewe ukoje. Wanatakiwa wajipange wasikukosee, kwa sababu ukikukosea unaweza ukalipuka. Na wengine sasa unakuja kulipuka kwa sababu ya yale machungu ambayo yapo ndani ya moyo wako, ambayo yale hukuweza kuachilia, yale ambayo hukuweza wewe kuyasamehe. Lakini mwisho wa siku ikiendelea, unaweza ukajikuta hata mtu akifanya kitu kidogo tu, yani ambacho labda tu alikuwa anapita, alikuwa na haraka, hajakusalimia, unajikuta wewe tayari unaanza kuona, unaona sasa wananidharau, hawanisalimii, kwa sababu unaanza kuwa unajihisi. Lakini chanzo ilikuwa ni kitu kimoja tu, kutokusamehe. Kitu kibaya na kikubwa kilichopo kwenye maisha yetu ni hivi, ni kwamba mimi nikikukosea wewe utahangaika, utakibeba kile kitu ndani. Mimi niliyekukosea siwezi nikaona kwamba nimekukosea, na siwezi nikawa na ule mzigo ambao wewe unao, ambao umekosewa. Sasa wewe ambao umekosewa, dawa yako ya kupona ni mimi. Yaani ndio kitu cha ajabu. Yaani haiwezekani mimi nikakukosea alafu ukamsamehe mtu mwingine ili kusudi upone kwa sababu ya mimi kukukosea kwangu. Mimi niliyekukosea ndo dawa yako. Dawa yako ni nini? Inamaanisha kwamba mimi niliyekukosea inatakiwa unisamehe kwa sababu mimi ndio dawa ya kukuponya wewe. Utakwepa, utatafuta nini, utatafuta visingizio, lakini mwisho wa siku mimi ndio dawa yako wewe. Na kiafya ya akili ndo hivyo hivyo. Unapokuwa una uwezo mkubwa, Mungu amekujalia kuweza kusamehe na kukichukulia kila kitu katika namna ambayo ni positive, ukajifunza kujichukulia kila kitu kuwa positive, itakusaidia sana uweze kufikia hali Ya kuwa na amani. Amani inatafutwa, amani hainunuliwi. Kwa hiyo unaamua mwenyewe kwamba nimeamua sasa mimi fulani, binti fulani au bin fulani, nimeamua ya kwamba nasamehe. Na nikishaamua kusamehe, haijalishi nimetendewa nini, haijalishi sio haki kiasi gani, lakini nitasamehe kwa ajili yangu mimi. Nitasamehe kwa sababu mimi niliyeumia ndio nitapata matatizo kama nisiposamehe. Kama Mungu ambaye ametuumba, kutokana na imani yako yote ambayo unaamini wewe, Mungu ambaye ametuumba anasema yeye atatusamehe kwa sababu yake yeye. Jiulize wewe ambaye ni binadamu na uwezo wako uliopo nao huo, usiposamehe nini kitakukosa? Anyway, niambie wewe unafikiriaje, lakini mimi nikafikiri leo niweze kushare hiki na wewe kwa sababu nimejifunza kitu mwenyewe. Hatujui vitu vyote, lakini nimejifunza kitu leo kwamba Mungu anatusamehe kwa sababu yake yeye. Kwa nini sisi tusisamehe? Ni kazi inauma, ni kazi sana na inauma sana na sio rahisi, lakini tusamehe rafiki zangu.